Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, naendelea na Surat Al Qamar, na jana tulisoma aya za kuhusu qaumu Nuh kuanzia aya ya 9, kwamba qaumu Nuh watu wake walikanusha, walimkadhibisha na kukataa kufuata yale yaliyoamrishwa na Mola wake, wakastahiki adhabu. Nuh baada ya tabu yote na kuhangaika kuwalingania mpaka imefika wakati wa kukata tamaa kabisa, akaambiwa basi, wala usikasirike, usihuzunike, tutaangamiza. Na hapo ilipokuwa baada ya kusha kumwomba Mola wake, fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir, fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir, kama tulivyosoma katika aya ya 10, akamwomba Mola wake kwamba mimi nimeshindwa, kwa hivyo uninusuru. Naam, amemwomba Mola wake, fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir. Na kadhalika Allah anasema katika aya nyingine, walaqad nadana Nuh fala ni'mal mujibun. Walaqad nadana Nuh, na kwa hakika ametuita Nuh, anataka nusra kutoka kwetu. Fala ni'mal mujibun, basi ni sisi, basi mimi ni mbora wa waitikiaji wito, bimaana kwamba amemkubalia ombi lake la kuangamiza kaumu yake. Ikiwa Nuh ameomba fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir, kadhalika Musa alayhi salam baada ya kuchoka na vitendo vya Firaun, naye pia alimwomba Mola wake, na kama aya Surat Yunus ya 88 inasema, waqala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudhillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarau al'adhab al'alim. Hivi ndivyo walivyoomba katika dua hii Nabii Musa. Katika aya hii inasema, waqala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwala fi lhayati dunya. Musa akasema, Mola wetu mlezi, hakika wewe umempa Firaun na malau wakuu wake, umewapa zina, mapambo na amwala na mali nyingi, fi lhayati dunya, katika maisha ya duniani haya. Kwa hivyo rabbana, ewe Mola wetu, liyudhilu an sabilik, wanafanya yote ili wanapoteza watu katika njia yako, wanapoteza hawa. Ewe Mola mlezi, anaomba sasa, rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim, ewe Mola yafutilie mbali mali yao na zifunge nyoyo zao, na zifunge. Naam, rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim. Kwa nini? Kwa sababu hawataki kufuata, jeuri kubwa, kibri, kumasi Mwenyezi Mungu mpaka kujiita Firauni yeye Mungu. Basi akasema fala yu'minu, katika ombi lake Musa, fala yu'minu hatta yarau al'adhab al'alim, wasiamini mpaka waone adhabu chungu kabisa. Kwa hivyo Nabii Musa pia akaomba, na kutoka kwa Nuh mpaka kufikia wakati wa Musa hakuja kuwa ni jihadi, hakujashereheshwa jihadi bado. Kwa nini? Kwa sababu umma wa watu hawa walikuwa kidogo, waliosilimu ni kidogo, waliotii ni kidogo, wengi wao walikuwa maasi, wengi wao wamekataa kumwabudu Mola. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amebeba jukumu hili la kuwatia adabu kila wenye kuasi. Hivi ndivyo ilivyokuwa karne za nyuma. Hapa Mwenyezi Mungu ameteremsha mvua kama tulivyoona katika aya jana, fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir wafajjarna al-ardha uyuna, mvua imenyesha, maji yametoka chemchemu chini ya ardhi yakakutana na maji, ikawa ndio sababu ya kuzamishwa na kuangamizwa Kaumu Nuh wote isipokuwa wale ambao walioamini wakapanda katika chombo kama amri ya Mwenyezi Mungu alivyoamrisha. Ameambiwa Nuhu atengeneze jahazi fulk, wahamalnahu ala dhati alwahin wa dusur. Halafu walipokuwa tayari, ilipofika wakati na kupewa amri wapakie watu, wafara tanur, wakaambiwa wapakie watu wote walioamini pamoja na wanyama jike na dume. Alafu chombo kile kikawa kinakwenda katika mawimbi makubwa, tajri biayunina jazaan liman kana kufir, ikawa ni jazaa kwa wote waliokufuru, waliomkufurisha, waliomkanusha na kumkataa Nuh na kutokufuata, wote walipata jazaa yao ya kuangamizwa. Aya tusimama jana katika hii aya 14, tukawa tumebakisha hii ya 15 na 16. Walaqad tarakna ayatan fahal min muddakir fakaifa kana adhabi wa nudhur. Walaqad tarakna aya fahal min muddakir. Walaqad tarakna, na bila shaka kwa hakika, tarakna aya, tuliacha iwe ni ishara aya. Fahal min muddakir, je, yupo anayekumbuka? Yupo anayewaidhika? Walaqad tarakna aya. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala amewacha ni aya ili wakumbuke, na kama alivyosema kwamba hii kuachwa aya iwe dalili kwa watu wanaokuja baadaye, ikiwa kisa chao kikaelezwa, ikiwa chombo Safinat Nuh ambacho katika riwayat chungu zima wanasema kwamba ilipokuja amri ya kusita mvua na maji kuzama, waqila ya ardhu bla'i ma'aki wa ya samau aqli'i, ilipokuja kuambiwa kwamba we ardhi meza maji yako yaondoke, wa ya samau aqli'i, na wewe mbingu basi stop, sita kunyesha. Waghidha almaa, na maji yote yakazama, yakapungua, yakaondoka. Waghidha almaa wastawat ala aljudi, na chombo kikatua, kikasita, kikasimama katika jabali ya Judi, ambao wanasema wafasiri ni kwamba hili ni jabali Jabal Ararat, Mount Ararat iliyokuweko Uturki. Na hata hivi karibuni Sheikh Sharawi anasema wamefanya research kwa njia ya X-ray kutafuta mabakio, athari yoyote, mabakio au alama yote ya jahazi, na fi'lan imebakia, kwa sababu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Bukhari anasema Qatada, anasema abqa Allahu azza wa jalla safinata Nuh, ameibakisha hii Allah azza wa jalla hii jahazi la Nuh hata raaha sadru hadhihi al-umma, awail hadhihi al-umma, mpaka wameona watu wa mwanzo wa umma huu wameona alama ya jahazi hiyo, safina hiyo ya Nuh. Na au kama alivyosema Ibn Kathir pia, min jinsi sufun, basi hiyo bakia iwe aya ibakie mpaka umma huu uendelee mpaka hivi sasa. Kila mtu anapoona jahazi, kulama raaina safina tadhakarna safinat Nuh, kila tukiona safina, tukiona jahazi, tukiona chombo baharini, tunakumbuka jahazi la Nabii Nuh, kwa sababu yeye ni mtu wa mwanzo kutengeneza, akatengeneza biayunina wa wahina, kwa mwelekezo aliopewa na Mwenyezi Mungu na kwa wahi alioshushiwa, fanya hivi, fanya hivi, kwa sababu walikuwa ulimwengu ulikuwa haujui namna gani wa kutengeneza chombo cha kwenda kwenye maji, mpaka ilipokuja wakati wa Nuh Basi imeendelea mpaka hivi sasa. Hii ndiyo kuhusu Safina Nuh. Walaqad taraknaha aya fahal min muddakir. Sasa basi aya hapa unaweza kueleza mambo mengi, tumebakisha aya. Je, aya hii moja katika mambo ajabu. Moja aya ni kwamba chombo kitu cha mwanzo watu walikuwa hawajui, ikawa sasa aya hii ni ishara kwamba Mwenyezi Mungu amewafundisha watu namna gani ya kutembea kwenye bahari kwa kutengeneza vyombo vya baharini. Na jambo jingine, kwa jinsi ya aya inavyosema, walaqad taraknaha aya, hicho chombo taraknaha tarja ila safina, tumewacha au inarejea kwamba nini, yale yote yaliyotokea, umur allati hadathat, kuangamizwa kwa kaumu Nuh, kuokoka kwa waumini wa Nuh, haya yote ni aya tumebakisha ili waje kuelezea wengineo baadaye. Na ajabu kwamba aya yenyewe kule kuokolewa kwa waumini na kuangamizwa kwa makafiri, hii peke yake ni funzo kwa wanaokuja. Walaqad taraknaha, tumeacha kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya wanaokuja baadaye. Taraknaha iwe ni funzo kwa wanaokuja. Tizama namna gani kaumu Nuh walivyoangamizwa, tizama namna gani kaumu kadha kadha walivyoangamizwa. Hapa ndio ikaja maana fahal min muddakir, je, wako wakukumbuka na kuwaidhika, kuchukua mawaidha haya kwa haya yaliyotokezea zamani, kama walivyosema fahal min muddakir. Muddakir asli ya neno mudhtakir, dhal na te, mudhtakir kwa wepesi wake inasoma kwa dal shadda muddakir, lakini hasa dhal na te imefanywa kuwa ni dal. Fahal min muddakir, hal man yatadhakkar, hal mu'tabir, hal mutaammil, yuko mtu atakayewaza akachukua ni funzo akawaidhika akakumbuka. Hayo yote maana ya nini muddakir. Na hii aya, maneno haya yanaripiti huku baadaye, fahal min muddakir, halafu pia fakaifa kana adhabi wa nudhur. Aya 16, fakaifa kana adhabi wa nudhur, basi vipi ilikuwa adhabu yangu, basi ilikuwaje adhabu yangu, wa nudhur, na maonyo yangu, vipi ilikuwa adhabu yangu na maonyo yangu. Sheikh Sharawi anasema haya maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala anamliwaza na kumwambia mtume wake kwa kumweleza, ya Muhammad, hebu tizama, fakaifa kana adhabi wa nudhur, ilikuwaje adhabu yangu na maonyo yangu. Anamwambia mtume wake kwa kumweleza haya, je, adhabu yangu hii nimewaonea mimi au wanastahiki adhabu kali hawa? Je, nimefanya uadilifu? Si nimewapelekea mjumbe na nikawaonya na nikawapa muda mrefu sana, miaka 950. Ndio maana yake, sio? Kwa hivyo adhabu kabla ya kuja imetanguliwa na indhar chungu zima, maonyo, nudhur, sio indhar moja, bali nudhur chungu zima, na miaka yote na nudhur zote hizi na matisho yote, makemeo yote imekuwa bure. Na mfano wake kwamba linapotokezea jambo likiwa amewaidhi kwanza na kuonya, kwa hivyo lilitokezea, yule mwonyaji halaumiwi. Anasema ndio hivyo, kama mfano baba na mtoto, anamwambia mtoto wake soma, utakuja kufeli, halafu utapata tabu, ukifeli utakosa kwenda kuendelea masomo na nini. Ikatokezea kwamba hajasoma, halafu mtoto akafeli, baba halaumiki, kafanya wajibu, lakini yule mtoto aliyekataa kusoma, anasema man andhar faqad adhar, mwenyewe kuonya basi anao udhur wa kutokulaumiwa. Naam, man andhar bilbalwa qabla an taqa, kwa balaa litateremka kabla haijawa, basi mtu anakuonya amekupenda na amekunasih na halaumiki. Wa kulaumika ni wewe, kwa sababu umeambiwa na ukakataa. Kule tunasoma katika surati Mutaffifin, innal ladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhhakun, Wale waliofanya makosa chungu zima, makafir walioasi, walikuwa wakiwacheka waumini. Wa idha marru bihim yataghamazun, wanapowapitia wanakonyezana konyezana na kuwadhiheki na kuwakejeli. Wa idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin, wakirudi kwa wenzao wanakaa wanacheka, wanafanya maskhara na majoki. Wa idha raahum qalu inna haulai ladhallun, wakiwaona sema hao ndio waliopotea, walioamini ndio wamepotea. Falyawma, basi leo, alladhina amanu min alkufari yadhhakun ala alaraiki yanzurun, watakaa kwenye viti vyao vizuri vizuri na makochi yao, watatizama makafiri wanavyoadhibisha siku ya Kiyama. Watafurahi hapo, watacheka, watasema mnaona sasa mlikuwa mkikataa. Halafu Mwenyezi Mungu anauliza hal thuwiba alkufaru ma kanu yafalun, je, wamelipwa kwa wanachostahiki kwa yale walikuwa wakiyakufuru? Hapa ndio hivyo pia anavyosema Mwenyezi Mungu katika kauli hii, anasema nini? Fakaifa kana adhabi wa nudhur, unaonaje ya Muhammad, vipi ilikuwa adhabu yangu na maonyo yangu? Bila shaka walistahiki adhabu kwa sababu maonyo ya kutosha wamepewa. Hivyo ndivyo anavyosema Allah, fakaifa kana adhabi wa nudhur. Anasema Allah, fakaifa raaitum intiqami baada imdhari lakum, mnaonaje? Ataambia kulipa kwangu kwa kukuteseni na kukuadhibuni na kukuangamizeni baada ya kuisha kukuleteni kila onyo. Ayuhal muaniduna lirusul, enyi mwenye kufanya inadi na kukataa kabisa kila mjumbe akikujeni. Baada ya aya hii fakaifa kana adhabi wa nudhur, aya 16, aya 17 inasema walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min muddakir. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Maneno haya yanakuja tena na tena kila kinapotajwa kisa cha kaumu ya mitume, halafu mwisho inakuja kauli hii walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min muddakir. Na yote wanaposomewa makafiri wanaokanusha kisa cha mitume, mtume huyu mmoja wa mwanzo Nuh hapa na watu wao kuangamizwa, na hii Qur'ani ni nyepesi kabisa. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikr, tumeifanya Qur'ani iwe nini? Iwe nyepesi. Bila shaka sisi tumeifanya Qur'ani iwe nyepesi, nyepesi kufahamika, lakini je, fahal min muddakir, je, yupo anayekumbuka? Yupo anayetaka kuaidhika? Kwa hivyo ni kurejewa tena na tena, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Haya jumla maonyo juu ya maonyo, uzinduo kuzinduliwa watu kwamba tizama, msije mkafanya kakufikeni kama waliofika hawa kaumu hizi. Qur'ani, yassarna alquran, Allah ameyassir Qur'an, maneno yake mepesi kabisa, sahli tanawul, kuyafahamu kwa kila akili inafahamu namna yake. Sahli tanawul, unaposoma unafahamu mambo, inakufanya udiriki mambo na kuyafahamu na kukuvutia kile unachokisoma na ukitadabbar na kutafakar uwepesi wake, ukweli wake, kule kwamba maneno yake yanakwenda sambamba na maumbile ya binadamu. Kile unachokisoma naona hichi ni kweli na hichi kibaya, hichi cha kufuata, hichi cha kukiacha kabisa. Hakishi maajabu yake Qur'ani haishi kabisa. Mtu anaisoma hachoki wala haisi boring kabisa. Hata kule kurejea kwake sana, basi kunampa kufahamu zaidi na kutadabbar zaidi. Naam, moyo wote ule unapokaa ukapata maneno kama haya, yanaona mambo mepya na mepya kila siku, maalumati mepya, kujua mambo mepya yanakuja katika kila anachokisoma. Na Kila moyo ukifanya urafiki na kitabu hichi na maneno haya, basi inazidi ule moyo kupenda maneno hayo, inazidi kupatikana ulfa, mawasiliano na kuwa kitu kimoja. Moyo unaopenda maneno ya Allah ni moyo uliotulia kabisa, moyo ambao daima unakuwa kwa haki, kwenye haki. Allah anasema wala qad, na wao hapa ilqasam, kiapo, wala qad, bila shaka, na hapa bila kwa hakika, wala qad yassarna alquran, tumefanya wepesi akili zote za maprofesa au layman, mtu wa desturi tu anaisoma, anafahamu na anadiriki na maana na anapata kuwaidhika na moyo wake kukunjuka na kuregea kabisa kuweza kutii yale anayotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min muddakir, na uwepesi wake kwa fadhila cha kitabu hichi kimewaokoa umma wote huu kutoka ujahili, kutoka kuabudu masanamu, kutokana na upotofu, kutokana na kuwa upofu wao, ikawafundisha namna gani vya kumwabudu Mola, kuacha kuabudu masanamu na mawe na dini iliyowarisiwa na wazee wao, kama ni kufuata ada ambazo zimejaa uovu chungu zima, ada isiyojua haki na lakini ilipokuja Qur'ani kuonesha haki iko wapi na kuacha ada za kipumbavu za walikuwa wakifuata wazee wao, ikawarejesha watu na kuwaokoa watu katika upotofu huu na kuja kuadhibiwa na Mola, kuwaleta katika rehma za Mwenyezi Mungu na radhi za Mwenyezi Mungu, kwa watu wenye adabu nzuri, watu wanaosimama kwenye haki. Kitabu hichi kama kilivyomshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam Khatamul Anbiya, kama ilivyoshuka vitabu vingine vya kabla, ni kwa ajili ya kuelekeza watu na kuwaonya watu na kuwabashiria watu. Kitabu ndani yake haiji batili kabisa, ndani yake ni maneno ya Allah ambayo yameteremka kwa ajili ya kuokoa binadamu. Kila mmoja anaposoma Qur'ani hii, maneno haya anahisi wepesi wake. Mwenyezi Mungu anasema laqad yassarna alqur'ana, ameifanya nyepesi. Kwa nini? Kwa ajili ya dhikr, kwa ajili ya ukumbusho, kwa ajili ya watu kufahamu. Tena anabakia tena mtu yari yake asitaka kufuata. Dhalikum alqur'anu alkarim kulliyatu sharia, ni chuo kikuu cha sheria na chenye kutegemewa na watu wote, na chemchemu ya hikma, na ndani yake mna aya za ujumbe wa Mwenyezi Mungu, wa nuru al-absar wal basair, nuru ya kuona mambo. Na hakuna njia ya Allah isipokuwa kupita kwenye kitabu hichi, wala hakuna kuokoka bila kufuata kitabu hichi, na kushikamana na kitabu hichi ndio kutakuokoa na kupata radhi za Mola. Dhalikum alquranu alkarim walaqad yassarna alqurana lidhikr fahal min muddakir. Kalamullah alazim, siratuhu almustaqim, dusturuhu alqawim, constitution ya Allah iliyonyoka kabisa, qayiman liyundhira ba'san shadida, hajakijalia iwaja yenye kwenda songo mbingo, bali kimenyoka. Dhalikum alquranu alkarim, maneno yake inaleta furaha, hikma zake hikmatun baligha, zimefikia ukomo wote, neema zake chungu zima. Dhalikum alquranu alkarim hujjatu rasul sallallahu alaihi wasallam damigha, ni hoja iliyokuwa nzito kabisa, iliyokuwa ya haki kabisa, aya zake kubwa, yale yaliyokuja katika Qur'ani, yale yanayosemwa katika Qur'ani ni kitabu cha kuonesha kwamba njia ya haki, njia ya uongofu, njia ya kufikia katika radhi za Mwenyezi Mungu, njia za kupata furaha duniani na akhera. Fadhila zake Qur'ani hazifikiwi na fadhila zote nyingine. Naam, Qur'an anaitaka njia ya kuokoka peke yake. Dhalika alkitab la raiba fih Hudan lilmuttaqin, hicho ndicho kitabu hakina shaka ndani yake, ni uongofu kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndio kwa maana ikaja sentensi ya mwanzo, aya ya mwanzo baada al-Fatiha, baada ya ihdina sirata mustaqim. Kwa hivyo ndani yake kama ikisomwa na tukaisikiliza tunapata rehma za Mola. Ndani yake walaqad atainaka sab'a min al-mathani wal-Quran azim. Naam, tumepewa saba zenye kukaririwa, ndio hiyo Fatiha na Qurani iliyokuwa adhim kabisa. Hii Qurani, inna hadha al-Quran yahdi lillati hiya aqwam. Naam, hii Qurani hakim alishushiwa Mtume. Wa umirtu an akuna min almuslimin, kama nilivyosema nimeamrishwa niwe katika watu waliosalimu amri kwa Mwenyezi Mungu. Wa an atluwa alquran, na nisome hii Quran. Kwa kadri tulivyosema, wallahi hujaipa haki yake Qurani, basi tuseme tu walaqad yassarna alqurana lidhikri fahal min muddakir. Sadaqa Allah, sadaqa Allah azim, sadaqa Allah alazim. وبهذا نكتفي والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.